Yes, mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu watu wanazidi kuvunja rekodi. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo wacha nikupeleke katika nchi ya Ujerumani na kukutanisha na chuma hiki hapa, mwamba kabisa, mwanamasumbwi huyu ambaye pia ni mchezaji wa sasa wa martial artist karate. Huyu jamaa anaitwa Muhamed Kahrimanovic, raia wa Ujerumani. Yeye ameweza kuvunja rekodi ya kuvunja nazi 148 ndani ya dakika moja. Wakati wengine wakivunja nazi kwenye mambo ya kishirikina, lakini mwamba huyu yeye ameamua kuvunja rekodi ya kuvunja nazi kwa kutumia mikono yake kama nyundo kuweza kuzipasua nazi hizo. Huyu jamaa amekuwa akivunja rekodi zake mwenyewe, kwani unaambiwa pia mwanzo kabisa aliwahi kuvunja nazi na ikiwa ni mara tano zaidi kwa rekodi ambayo ameivunja sasa hivi. Kwa hivi sasa hii imekuwa ni mara ya sita ambapo ameweza kuvunja nazi 148 ndani ya dakika moja. Katika shindano hilo ambalo washindani katika kuvunja hizo nazi waliruhusiwa kutumia mikono miwili katika kuvunja nazi hizo. Unaweza ukapasua kwa mkono wa kulia, nazi nyingine ukaipasua kwa mkono wa kushoto, lakini inatakiwa upige mara moja tu, yani ukipiga ngumi nazi mara moja ipasuke, usirudie mara mbili. Kwa hiyo mwamba yeye kapiga nazi 148 bila kurudia hata moja, akamaliza ndani ya dakika moja. Wewe unaweza. Mwamba huyu Kahrimanovic aliweza kupewa jina la utani mkono wa nyundo, kwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvunja vitu kwa kutumia mikono yake. Kitendo cha kuvunja nazi 148 sio jambo la kawaida. Jaribu peke yako hapo nje, chukua nazi yako iweke nje, ipige ngumi, kama hatujakupeleka hospitali ukacheki x-ray, kwa sababu tunaamini utakuwa umevunja mifupa kwenye mkono wako. Katika kipindi ambacho jamaa ameweza kuvunja hiyo rekodi, alikuwa amevunja rekodi ambayo alikuwa ameiweka yeye mwenyewe katika muda ambao ulikuwa umepangwa na kuweza kufanya hivyo, ikiwa ni mara yake ya sita kuweza kuvunja rekodi hiyo. Mwamba kabisa anaitwa Muhamed Kahrimanovic kutoka kule nchini Ujerumani. Na katika eneo ambalo alifanya hilo jambo ni katika kipindi cha television. Kipindi hicho kinafanyika katika channel moja nchini Italia kinaitwa Le Show des Records. Katika show hiyo inaonyesha watu mbalimbali wakiwa wanavunja rekodi, lakini pia ili uweze kuwekwa kwenye kitabu cha Guinness World Records lazima uweze kuvunja rekodi ambayo haikuweza kuvunjwa na mtu mwingine. Kuwa na kitu cha ajabu, kitu cha upekee, kitu ambacho ni nadra kuonekana, basi moja kwa moja kumbukumbu zako zitatunzwa katika kitabu hiki cha Guinness World Records. Ni namna tu ya kuvunja nazi kwa mkono. Mimi naitwa Comic Cliff. Kama unakumbuka Chege Chigunda, pia mtoto wa Mama Saidi, yeye alikuwa anasema kwamba ni mvunja nazi kwa ugoko, na hatujawahi kumuona hata siku moja akiweka clip yake kwenye mitandao ya kijamii, iwe YouTube au Instagram, akituonyesha ni kwa namna gani anavunja nazi kwa ugoko. Lakini huyu mwamba ambaye anaitwa Muhamed Kahrimanovic, yeye ameweza kutuonesha ni namna gani anaweza kuvunja nazi kwa kutumia viganja vyake. Akipiga mara moja tu nazi inapasuka. Wengi wamehoji, au nazi hizi zilikuwa zinaufa nini? Haiwezekani huyu jamaa apige mara moja tu nazi iweze kupasuka. Ana mikono ya aina gani? Ni nyundo kweli au? Hayo maswali wanayo Guinness World Record, kwa sababu walijiridhisha mpaka wakaamua kumpa kiti hicho cha kwamba yeye ndiye ambaye anashikilia rekodi ya kuvunja nazi nyingi zaidi kwa wakati mmoja, nazi 148. Si mchezo. Mimi naitwa Comic Cliff once again. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, mablanket, neti zenye ubora wa kisasa. Hakikisha unawaona Mama Sabrina Fashion ili uweze kwenda na wakati. Ni namna tu ya kuvunja nazi kwa mikono, nazi kwa viganja. Mpaka wakati mwingine, chao.